Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kuhusiana na kimya cha mbunge wa ODM, mbunge wa eneo bunge la Embakasi East kutoka kule jijini Nairobi, Babu Owino. Sasa hivi ni takriban wiki moja, watazamaji wangu, bila kusikia kutoka kwa Babu Owino. Ni siku chache tu zilizopita, watazamaji wangu, habari zimekuwa zikigonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba Babu Owino ni mgonjwa na alikuwa anapokea matibabu kule jijini Nairobi. Na hata baada ya hapo Babu Owino mwenyewe, watazamaji wangu, alijitokeza ama kupitia tu kwenye ukurasa wake wa kijamii aliandika na kusema ya kwamba anawashukuru Wakenya kwa vile ambavyo wanamtakia afueni, apone haraka. Lakini baada ya hapo Babu Owino yuko wapi? Mbona ajitokezi hata kusalimiana na supporters wake? Mbona hata kwenye mikutano za ODM aonekani? Kimya cha Babu Owino, watazamaji wangu, kinaendelea kuleta maswali mengi yasiyo na majibu. Na ndio maanake watazamaji wangu niko hapa ili niweze kufahamisha zaidi kuhusiana na habari ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na hali ya afya ya Babu Owino. Je, amepona ama bado anaendelea kupata matibabu kule hospitalini ama anapokea matibabu akiwa manyumbani mwake? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na hizi ripoti kuhusiana na afya ya mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, supporters wa Babu Owino, wafuasi wa mbunge Babu Owino wanaendelea kujiuliza maswali mengi kuhusiana na mbunge wao, kwani yuko wapi? Mbona ajitokezi tena? Mbona haonekani hata kuhudhuria mikutano ama kujitokeza mara kwa mara kama vile ambavyo amekuwa akifanya? Kweli Babu Owino amepona ama bado anaendelea kuugua, anaendelea kupokea matibabu? Kuna habari ambazo tunazipata siku ya leo watazamaji wangu, kutoka tu kwa baadhi ya bloggers ambao wamekuwa wakivunja kimya, wamekuwa wakibreak news kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Maverick Aoko siku ya leo kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameweza kumjibu mmoja ya blogger ambaye alikuwa ameandika asubuhi ya leo akisema ya kwamba Sunday we pray for Babu Owino, speedy recovery and well-being. Healing is your portion brother. Huyo ni blogger ambaye watazamaji wangu alikuwa amechapisha hizo habari siku ya leo akisema ya kwamba wanamwombea Babu Owino aweze kupata uponyaji wa haraka na arudi kuwafanyia watu kazi. Naye Maverick Aoko watazamaji wangu akamjibu na kumwambia kwamba he is well. Unajua watazamaji wangu, hakuna jambo ambalo linaweza kuthibitisha kwamba Babu Owino yuko sawa isipokuwa tu yeye mwenyewe ajitokeze sasa hivi aambie Wakenya kwamba mimi nipo sawa na siugui tena. Lakini kadri anavyoendelea kukimya watazamaji wangu, huku kwenye mitandao kila mtu atakuwa tu na maoni yake. Kuna wale ambao wanasema yuko sawa, kuna wale wengine wanamuombea aweze kupata uponyaji wa haraka. Sasa Wakenya wamechanganyikiwa, hawajui ni nani ambaye ako na ripoti za ukweli kuhusiana na ile afya ya Babu Owino. Je, amepona ama bado anaendelea kupokea matibabu? Na kama anaendelea kupokea matibabu, yuko kwenye hospitali gani? Yuko nyumbani ama yuko hospitalini? Na kama amepona, basi mbona hataki kujitokeza ili aweze kuwahakikishia wale supporters wake ya kwamba yupo salama? Sijui maoni yako wewe ni gani mtazamaji wangu, ama uko na ripoti gani kuhusiana na afya ya Babu Owino na una lipi la kusema? Sisi hapa BM Daily Politics watazamaji wangu ni kumtakia Babu Owino kila laheri na kumtakia uponyaji wa haraka. Kama ni mgonjwa, basi sisi tunamtakia uponyaji wa haraka, aweze kurudi pale ground, aendelee kuwafanyia wananchi ama watu wa Embakasi East kazi. Watazamaji, tukiachana na hizo habari ama afya ya Babu Owino, sasa ningependa kufahamisha habari zingine ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa ODM. ODM iko na mpango gani pale mwaka wa 2027? Imekuwa kimya, kumekuwa na maoni tofauti. Kuna viongozi ambao wanasema mambo ya two term, kuna wale ambao wanasema mambo ya one term, na kuna wale ambao hawako decided kama watamsupport William Samoei Ruto ama hawatomsupport. Lakini sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa Junet Mohamed, mmoja ya wabunge mashuhuri pale ndani ya ODM.
Amesema ya kwamba ndiposa wakae chini na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 na waamue kufanya kazi kwa pamoja, ni lazima wakubaliane mambo fulani. Kuna matakwa fulani ambayo watataka wafanyiwe na William Samoei Ruto. Mkono mtupu haulambi, watazamaji wangu. Na ODM ni chama kikubwa na hakiwezi kukubali kuingia pale bila kupewa nafasi zaidi za mawaziri ama kupewa nafasi kubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo ndivyo ODM inataka sasa hivi. Lazima wapange ni nini ambacho watafaidika endapo wataamua kumuunga William Samoei Ruto mkono, na endapo itashindikana ama hiyo mipango ya broad based government hayawataelewana, ODM basi itasimama kivyake. Na unajua njia pekee ambayo, watazamaji wangu, ODM inaweza kuendelea kuwa maarufu ama kuendelea kulinda hilo jina la ODM ni kusimama tu kivyake. Lakini endapo ODM itaamua kujiunga na William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ambaye chama chake sasa hivi kimechukiwa, William Samoei Ruto mwenyewe wananchi wanaona ya kwamba anaongoza nchi ya Kenya vibaya, kujiunga na William Samoei Ruto, ODM itakuwa imefanya makosa moja kubwa sana. Na ifikapo mwaka wa 2027, hii ODM ambayo inataka eti ionekane kama ni chama kikubwa, huenda by then haitakuwa inatambulikana mahali popote, kwa sababu wananchi ndio chama. Chama sio hao viongozi wachache, hawa supporters wako hapa ground ndio wanaamua mahali ambapo wanataka hii ODM ikae 2027. Kama wao ODM wanataka kuingia kwa serikali ni sawa tu, kwa sababu unaona tayari wameanza kunegotiate, wameanza kuzungumzia mambo ya shares kama ile ya Gachagua ambaye alikuwa anasemekana ya kwamba yeye ni mtu wa shares. Sasa wanataka share katika hiyo government ya 2027. Kama wataingia, wataingia tu kivyao, lakini hapa ground, watazamaji wangu, ndio wataamua kama watampigia William Samoei Ruto kura ama watapigia viongozi wengine kutoka ndani ya United Opposition. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Junet Mohamed, mtazamaji wangu, akizungumza siku ya leo ambapo walikuwa wameenda kumuomboleza Cyrus Jirongo aliyekuwa mbunge wa Lugari kule maeneo ya Lugari siku ya leo Kakamega County. Kabla ya kuwekea ujumbe, mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumeungana na niyo serikali ambayo sio serikali ambayo tumepigia wa kura. Sisi kama watu ODM hatukupigia President Ruto kura, hatukupigia Kenya Kwanza kura. Lakini wakati wametuunganisha, wametupatia nafasi 6 ya mawaziri. Sasa hiyo 6, Oparanya ni moja yao, Joho ni moja yao, Mbadi ni moja yao, Elsie, no, anaitwa nani? Opiyo Wandayi ni moja yao, yule mama school ni moja yao. Si namna hiyo? Sasa kama hatujapigia kura ndio umetupatia 6. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027 lazima waweke vitu kwa meza. Watu waambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Huyo amekaa chini na bibi yake wakaelewana. Sisi tumeshukuru rais maendeleo ambayo anafanya katika area zetu. Tumeshukuru kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, bwana rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka Pwani mpaka hapa Western, mpaka Turkana, mpaka Northeastern, mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Yule kuna watu wengine wanazunguka hapa Kenya wanasema ODM lazima ikuje bila masharti. Kwani sisi ni bibi ya mtu? ODM ni bibi ya mtu? ODM sio bibi ya mtu. ODM ni chama cha kitaifa. Na tuko sasa na party leader yetu anaitwa Oburu Oginga.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huyo ni Junet Mohamed akizungumza siku ya leo kuhusiana na hii broad based government, na ameelezea waziwazi akisema ya kwamba ODM haikupigia hii serikali ya Ruto kura, na kwa hivyo wasidhani ya kwamba eti wako pamoja mpaka kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027 bila kukaa chini na kuelewana vile ambavyo watapata share ya the next government. Sasa swali kubwa ni je, William Samoei Ruto ako tayari kupeana hizo nafasi? Kwa sababu ni hayo hayo mambo ya shares ambayo yalileta mgawanyiko kati ya William Samoei Ruto na aliyekuwa naibu wa rais ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua mpaka akakuja akafurushwa ndani ya serikali. Sasa ODM wanataka kunegotiate power ya 2027 na hili hali bado hata zile 10 point agenda hazijaweza kuzingatiwa, hazijaweza kufanyika mpaka sasa hivi.
Wanataka kupromisiwa mambo mengine ili hali zile promises ambazo walipromisiwa pale kwa 10 points agenda bado hazijaweza kutimizwa na William Samoei Ruto. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona hii ODM vile ambavyo inasema kupata hizo nafasi kutoka kwa serikali ijayo, watazipata kweli? William Samoei Ruto atapatiana hizo nafasi mingi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ODM iko na mawaziri 6 na bado unaona wanataka zaidi. Sasa wanataka zaidi ndio watu wale wengine wapate nini? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na maamuzi ama mwelekeo wa ODM kuanzia sasa hivi ambapo wanataka ile power sharing, wapewe nafasi zaidi ndiposa wakubali kufanya kazi na William Samoei Ruto ama kumsupport kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.